Naitwa Teddy Tandara. Katika Nyota Hii ya Ushindi nimeigiza kama Stella. Filamu hii nimeigiza kama mke wa Rameki. Mama Rameki kanifukuza mama. Katika movie hii changamoto zipo mbalimbali. Yaani changamoto ya kwanza, makamera walikuwa nasumbua sana. Mara wanachelewa kushuti.
Kesho nataka nikupeleke kwa sehemu ambayo utaenda kufanyia biashara.
Sehemu gani tena? Mkauze tena mandazi.
Katika movie hii ya Nyota ya Ushindi nimecheza kwa jina la Lamek, nikiwa ni mkubwa wa mdogo wangu anaitwa Alan.
Tabia hii ya kuingiza wanawake humu ndani imeanza lini?
Brother, mimi sikuogopi. Huu ni wangu, nitaendelea kuishi kufanya ninavyotaka.
Where you go? Where you go?
Hii nyumba hujajenga, hujatupia hata jiwe, hujatupia hata jiwe hapa.
Where you go? Ah, okay. Alan, unajiletea matatizo.
Movie ni nzuri. Ni nzuri na tunatarajia kuizindua ifikapo tarehe 27 kuanzia saa 9 na kuendelea. Na ukumbi utakuwa ni maeneo ya Tabora Pazuri. Niwakaribisheni wote mje muone vitu vyetu tunavyofanya. Kiukweli tunafanya vitu vizuri, japokuwa ni wachanga, lakini ndani ya uchanga wetu tunafanya vizuri zaidi. Lakini katika kila kazi huwa hapakosekani na changamoto. Changamoto zipo. Mimi changamoto niliyopata kubwa niliyokuwa naona kwangu inanisumbua zaidi ilikuwa ni wakati wa najisikia njaa, nataka kwenda kula, naitwa bwana njoo cheze movie fulani. Kwa kweli nilikuwa nachoka ajabu. Yaani najiandaa kwenda kula, nimenawa, alafu naitwa bwana njoo kamera imewaka. Sasa vitu kama hivyo, lakini sio mbaya. Tunamshukuru Mungu tumeanza vizuri na tulimaliza vizuri. Kwa kweli niwakaribisheni wote mje muangalie kazi zetu. Nafikiri mnanifahamu, nimecheza movie Mwanga wa Kiza, inafahamika Tabora, imetapakaa kote. Nimecheza movie inaitwa Best Friend, nimecheza movie zingine ambazo bado ziko kwenye editing.
Mume wangu.
Naitwa Rosemary Vincent. Nadhani sio mgeni machoni kwa watu, maana tumecheza Mwanga wa Kiza. Na katika movie hii nimecheza kama mke wa mchungaji. Kikweli ni movie nzuri sana. Na vile vile kikweli nampongeza sana director wetu Shabani Kilima kwa utendaji wa kazi mzuri. Maana ana direct vizuri, kikweli nimependa. Pia tunawakaribisha sana katika uzinduzi. Tunatarajia kufanya uzinduzi tarehe 27 wa hii movie yetu mpya inaitwa Nyota ya Ushindi. Tunawapenda sana, mtakuja kujionea vingi sana. Karibuni.
Pale hadi walimu wako wanakuwa wananipa zawadi ya madaftari moja, alafu natulia hivi. Mbili. Wanasema mtu wa 10 mpaka wa kwanza, mimi yule unachukua 3.
Nianze kwanza kwa kuwasalimia wale Waislamu wote, asalamu alaikum, na wengine Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana uwepo wangu hapa na nyie pamoja, kwa sababu kuna vitu vingi tunafanya. Tunafurahi na kuenjoy na nyie, tunaenjoy sana. So movie ambayo tumefanya inaitwa Nyota ya Ushindi. Ni movie nzuri sana, ina mafundisho mazuri sana ndani yake. Na isitoshe, mimi ndo mwandishi wa ile story. Inavutia machoni mwa watu ukiangalia, hakika inaburudisha.
Wewe ni sawa na mtoto mdogo anajifunza kutamka maneno.
Basi wewe ni sawa na mzee ambaye anakaribia kutambaa.
Jambo ambalo nataka nizungumzie hapa ni kwamba tujumuike pamoja katika uzinduzi wa filamu hii, na itakuwa tarehe 27 mwezi wa pili huu, ina maana ndani ya mwisho wa mwezi huu. Hivyo basi unakaribishwa sana ndani ya Tabora Pazuri. Ni kumbi mpya, wanamaasika na vile vitu ambavyo tunavifanya, na ni watu ambao kweli si Tabora Pazuri tu, kweli ni pazuri. Utafurahi sana ukifika. Kitu kingine ambacho nataka nikizungumzie kwa wale wasanii wote wa Tabora, mnakaribishwa sana katika Tabora Entertainment Club, au wakati mwingine tunajiita Tabora Movie. Ni kikundi ambacho kiko bora, kinafanya kazi nzuri. Tunawakaribisha sana.
Naitwa Crispian James. Nimeigiza kama jambazi katika filamu hii ya Nyota ya Ushindi, na ninapenda sana kazi hii, japo ni msanii mpya, lakini naipenda sana. Nina imani nitatoka kupitia filamu hii na kutoka, yani na kupitia kazi hii. Ni kwamba katika filamu hii kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Changamoto ya kwanza ni kwamba wasanii ni kwamba uchumi wetu unakuwa ni wa chini sana, ambao unatufanya sisi tunashindwa Kuwa na mahudhurio mazuri katika mafundisho ya filamu yetu na kupata muda mzuri wa kujiendeleza kimafundisho ambayo yatatuwezesha sisi kusonga mbele na kuwa mastaa.
Jambo lingine ambalo nitaka kuwaeleza wasanii wenzangu na wanatabora kwa ujumla, sanaa huwa zina mambo mengi, lakini huwa kuna tatizo moja huwa linatokea. Unakuta wasanii tumejumuika kama crew, kikundi kimoja, tuko zaidi ya 6, 7, 8, 9 na kuendelea, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda watu wanapungua, badala ongezeke wanapungua. Sioni sababu. Kitu kingine ningependa kuasa ma directors wangejitahidi kuwa wanatunga story nzuri kama hizi. Story nzuri siku zote, ukicheza story nzuri, hata kama ni mchezaji mbaya utaonekana mzuri, tumecheza vizuri, halafu vile vile utatoka kisanaa kupitia story. Tudiri na ma directors. Yes.
Kuna mambo mengine ambayo tunatamani tuyazungumze, lakini kulingana na muda mfinyu tulionao tunashindwa kusema mengi, isipokuwa katika filamu ambayo tunafanya tunajaribu kuweka mawazo yetu kule ili mahitaji mengine nafikiri tutayapata kule. Lakini mwisho wa siku kwa wasanii wote wa Tabora, leo kazi zetu tunazifanya, mtu anaweza kufikiri tunafanya kitabora Tabora, lakini hapana, kazi hizi zinasambaa sana. Ukienda mikoa mingine unazikuta mpaka zinavuka nchi, zinaenda nchi za nje unazikuta. Lakini kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ni vitu ambavyo vinahitaji tuwe serious. Sasa ili tuwe serious, kuanzia jamii nzima, vikundi vyote, zile vurugu vurugu zisiwepo. Ndio maana tunashindwa kupata hata support katika mikoa kama hii hapa. Support watu wapo na uwezo wanaweza kusupport, lakini kulingana na taarifa ambazo wanazipata kutoka kwetu sisi wasanii, zile zinawafanya tusipate support kupitia wao. Lakini mwisho wa siku tunafurahi sana kwa wachache wanaotutambua na wanaotupokea, tunasema asanteni sana.
You are watching TTV, the home of entertainment.
Uwezo ukatambua kwa sababu huna education.
Wewe ni sawa na mtoto mdogo anajifunza kutamka.
Tabia zako za uasherati.
Basi wewe ni sawa na mzee ambaye anakaribia kutambaa.
The true love which never been wrong.
Nimeamua kumfukuza mama yako.
The spirit of God.
Uwezekano wa kupona hakuna.
Jina la Yesu Kristo.
Ina maana walijua umeathirika.
Tamaliza kila kitu.
Emfanyeni kilichowaleta.
Yatunze sana maneno yako.
Nimekuambia sijachukua.
Kinguo nimepitia kwa rafiki yangu.
Wewe usiwe na wasiwasi.
Mimi nimeathirika.
Kwani wewe ndio tegemezi langu. Bila kuchelewa.
Utashinda mke wangu.
Yupo yupo tu.
Unafikiri napenda?
Shindi.